Ngendo zanyu hari imyambarire zibemerera, ariko musabwa kujya mwikiza igihe cyose mutuje.
Aha, safari zenu kuna mivalio mnayokubaliwa, lakini wakati mnatulia nyumbani hiyo mivalio mnaibadilisha.
Ni koko muri kuri za moto
Ni kweli mkiwa juu ya pikipiki
cyangwa muri hejuru ya Daihatsu
au mkiwa juu ya roli ama juu ya gari hizo ambazo zinabeba mizigo, ninyi akina mama,
mwa bagore mwe, mujye mwambara imyambaro yabakingira ubwambure, ariko undi muntu atareba.
aha, muwe mnavaa hizi nguo zinazokinga aibu yenu, nini kama treni, kama suruali, lakini ambazo mtu hawezi kuona.
Ntarangiza mbese wowe ntukabigira ubusirimu, ni akaga urimo ugomba kwambara
Wewe usione kwamba hiyo mivalio ni maendeleo uko nayo ambao unaweza kuvaa wakati wote. Hapana, ni hatari ndio inakufanya uvae hiyo, kwa sababu labda pikipiki inaweza kukuangusha, watu wengine wanakunyanyua, basi wasione aibu ya uchi wako.
bitewe n'uko moto yabahirika, abandi bakaguterura. Bakwiriye kutabona ubwambure bwawe. Ariko nugera iwawe, mu gitabo cyitwa Santé féminine, amagara mazima y'igitsina gore,
Lakini ukifika kwako nyumbani, yaani kitabu ambacho kinaitwa Afya Njema ya Jinsia ya Kike,
paji yacu ya 57,
ukurasa wake wa 57 ama 57, imeandikwa
haranditse ngo: toute femme qui évite le bon comportement, umugore wese uhunga kwifata neza,
kila mama ambaye anakimbia kujishikilia vizuri,
ouvre la porte à la maladie, abakinguye irembo ry'indwara zinyuramo.
pale amefungua lango la magonjwa.
Toute femme sage, umugore wese ufite ubwenge,
Kila mwanamke ambaye ana busara,
doit éviter les culottes, les maillots et les pantalons. Umugore wese w'umunyabwenge
huyu mwanamke ambaye ni mwenye busara ama ni mwenye hekima,
ahunga amakabutura,
ajiepushe kabisa na makapitula.
bwa bukabutura bufashe bita maillot,
Tule tukapitula ambacho tunashikilia ambacho wanaita mayo,
ndetse n'ibyo bita pantalon.
hata na suruali ama pantalo mnasikia.
Bandika hepfo ngo pourquoi?
Sasa swali nauliza, kwa nini?
Ngo imibiri yabo iyi appareil ya hano iwabo reproducteur
Ni kusema hii sehemu ya wanawake hii ya chini ya kitovu cha,
ngo ikeneye imyambaro itabafata mu nda ngo ibafate,
yaani hii sehemu hii viungo inahitaji nguo ambazo haziwabani.
yarangiza n'izitabafunze, kuko kugira ngo infection, bagira infection vuba cyane.
Ni kusema wajiepushe na nguo ambazo zinawabana sana, sababu wanashika maambukizi sana zaidi.
Mu masaha 12 haba hari ibintu umubiri wabo ukoze kandi bihuye n'umwuka udasohoka barwara.
Ni kusema katika masaa 12 kuna viroboto, yaani kuna viini ambavyo vinatengenezwa na miili yao, na tena visipotoka nje kwa pumzi anaweza kupatwa na magonjwa.
Nicyo gituma mubona muri kino gihe hariho infection urinaire cyane.
Ndiyo maana mnajua kwamba nyakati hizi kuna magonjwa ya ambukizi ya jinsia sasa.
Iyo ndwara bita infection niyo bita intandamyi.
Sasa yale magonjwa mabaya ambukizi ni yale magonjwa ya chini ya kitovu kwa mama.
Ivurwa n'iki?
Sasa inatunzwa na nini?
Ivurwa n'inzuzi z'ibihaza zumye.
Kokoliko, mbegu za mabogi, malenge ambazo zinakauka.
Ni ibiyiko 3 arya mu gitondo ataranywa amazi.
Yaani kuruje mbegu zake zile ndizo zinatibu magonjwa yale.
Graine de courge,
Mbegu za kuruje, mbegu za malenge, mbegu za maboga.
inzuzi z'igihaza. Ibiyiko 3 mu gitondo utaranywa amazi.
Ni kusema vijiko 3 asubuhi kabla haujakunywa maji, yaani asubuhi sana.
Nyuma y'amasaha 2 ukanywa amazi.
Baada ya masaa 2 ukunywe maji.
Saa 6 yuzuye ukarya karote 2.
Saa 6 kamili ukule karoti 2.
Saa 12 ya nimugoroba ukarya tungurusumu 3.
Basi saa 12 za jioni unakula hai punje 3.
Ukabikoresha iminsi 7.
Unatumia hiyo dawa kwa siku 7.
Yarangiza ariko tungurusumu ukayikoresha n'igihe waba uzi ko uri igitsina gore ukaba uzi ko udatwite.
Lakini kutumia hai ni kwamba ukiwa mama ni ushuhudie kwamba wewe hauna mimba, si mjamzito.
Kuko tungurusumu iri mu byo kurya bita ngo ni bikora icyo bita contraction utérine. Hari igihe nyababyeyi yizunguza cyane.
Ni kusema hai Ina nguvu ambazo zinafanya kizazi cha mama kutingizika sana.
Ikaba ishobora gutuma gukuramo inda ntoya cyangwa iyikuze.
Inaweza kusababisha mimba, yani avortement, kuporomoka kwa mimba ndogo, mimba changa ama mimba ambayo inakomaa.
Uwo muti nawurangije.
Hiyo dawa tayari amemaliza.